Karibu mtazamaji wa IATV, karibu mtazamaji wa Morning Lounge ya IATV katika mahojiano na leo niko na Richard Nashon. Huyu ni mhadhiri wa saikolojia kutoka chuo cha uhasibu Arusha, na kubwa ambalo tutalizungumza kwa siku nzima ni wimbi la uraibu pamoja na athari zake. Najua umekuwa ukisikia kwa kiasi kikubwa neno uraibu, lakini yawezekana ulikuwa haufahamu maana yake. Lakini kuna watu wengi walikuwa wanafahamu kwamba aidha uraibu ni kitu ambacho kinawakuta vijana ambao labda wako sober house, wale ambao wanakuwa wamepata athari mbalimbali za dawa za kulevya au matumizi ya dawa za kulevya. Lakini leo tuko na mwalimu hapa, mhadhiri Nashon, Richard Nashon, ambaye ataenda kutujuza kwa kina uraibu kwa undani zaidi na aina zake na vitu vingi ambavyo vinahusu uraibu. Jina langu naitwa Ombeni Kifumu, ungana na sisi sasa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bana Sir Richard Nashon, mambo vipi?
Yes. Mambo ni mazuri, harakati zinakwenda vizuri.
Harakati zinaendaje? Bana, karibu sana. Wewe ni mtu wa nyumbani na wewe ni mwalimu, na mimi nikiwa nazungumza na mwalimu huwa nakuwa makini sana, kwa sababu unajua mwalimu ni mtu ambaye yawezekana umenifundisha na mimi, au hata kama hujanifundisha na mimi kuna mtu ambaye unamfundisha.
Asante sana. Mm. Ndio, ndio. Mm, mm. Okay. Mm, mm. Mm, mm.
Kwa hiyo ni watu ambao mnafahamu vitu vingi na mnawapa watu maarifa na yanawasaidia kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba maisha yao yanakuwa yanakaa vizuri.
Yeah, yeah. Mm, mm, mm. Hakika.
Sasa tuanze kuzungumza moja kwa moja swala zima la wimbi la uraibu na athari zake kwa ujumla.
Mm, mm,
Mtu ambaye anakutazama kwa sasa angependa tu kufahamu kwanza neno uraibu.
mm, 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 mm,
Mtu akisikia neno uraibu, inawezekana kuna mwingine hajui nini maana ya hili neno pia.
mm. Okay. Kwa neno lenyewe uraibu,
Mm.
labda nitajaribu kutofautisha afu nitatoa maana kama ulivyotangulia kusema.
Mm.
Mara nyingi watu wengi wamekuwa wakimchukulia mraibu
Mm.
kama mtu huyu ambaye anaonekana amevuta madawa ya kulevya, akili imechanganyikiwa, anakunywa pombe amepitiliza.
Mm.
Lakini dhana ya uraibu kwa ufupi, ambayo inaweza ikawa ina maana hii na maana nyingine zaidi, ambao maana hiyo kubwa inakuja kuchukua kundi kubwa la waraibu, ambapo unaweza ukajikuta baadaye nikikueleza, unaweza ukagundua watu wengi wapo kwenye kundi hili la waraibu wengi.
Mm. Mm.
Sasa uraibu ni nini? Uraibu ni kupoteza nguvu ya kudhibiti tukio lolote lile ambalo unalifanya.
Mm.
Ukisha lose udhibiti, yani control, self control kwenye chochote kile ambacho unaweza kukifanya, chochote kile, noti hapo, chochote kile, tayari unakuwa huna uwezo wa kujidhibiti, hauna self control yako wewe tena.
Mm. Chochote kile. Mm.
Yani kwa mfano ukiwa unatembea au ukiwa kanisani ukaona umeletewa paja la kuku kanisani, akili itakwambia ndiyo ni paja la kuku, lakini hauwezi ukala wapi?
Mm. Hauwezi ukala kanisani.
Kanisani. So unanielewa hapo?
Yeah, kabisa.
Ehe, ndio maana kuja kwenye chochote utakuja kuona hapo na najaribu kutengeneza maana na wa msikilizaji wetu na mtazamaji aweze kuelewa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo chochote kile ambacho unaweza ukawa tayari unajua hapa nipo kanisani ila ni chakula.
Mm.
Au kuchukua mfano tu rahisi ambao unaweza kusema mzuri. Ukijihisi kufanya mapenzi ukiwa kanisani, akili yako itakwambia no, no, hapa ni kanisani, hapa ni msikitini, si ndio?
Hapa ni kanisani utakiwa kufanya.
Ila ukiona mtu tayari ambaye anakuwa na uraibu, hata kuwa tena na ile power ya kucontrol.
Mm. Ya kujizuia.
So ikija tu wazo la kufanya chochote atafanya na hana uwezo wa kujizuia.
Mm.
Mfano, unaweza kuona mtu anachati barabarani, gari zinapita lakini amejisahau mpaka honi inapigwa. Hiyo ni tayari huyu ameshakuwa mraibu wa matumizi ya simu.
Mraibu wa matumizi ya simu.
Tutakuja kwenye social media na vitu vingine, matumizi hayo.
Mm.
Kwa hiyo yeye tayari hata power ya kujidhibiti kwamba nimeingia tena barabarani, badala yake power inapotea, inakuja kwenye simu, power inakuja kwenye pombe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukishaona pombe yenyewe ndio ina nguvu juu yako.
Mm.
Sio, unaelewa ndugu msikilizaji?
Hiyo ni uraibu tayari.
Tayari umeshakuwa mraibu. Kwa hiyo ukiangalia inakuja kuchukua sehemu nyingi. Kwa hiyo uraibu, chochote kile ambacho tayari umeshapoteza power, umeshapoteza control juu yake, juu ya kufanya hicho kitu, Tayari unakuwa tayari umeingia kwenye uraibu.
Mm. Unashindwa kujicontrol. Mm. Kwa hiyo kwa kile ulichokizungumza, kwa mtu ambaye anatazama kwa sasa, kama alikuwa na fikra kwamba uraibu aidha ni matumizi tu ya dawa za kulevya na vitu kama hivyo, kumbe chochote kile ambacho unashindwa kujicontrol, inawezekana unapenda kucheza game, ukicheza game kila wakati unashindwa kujizuia, tayari huo ni uraibu. Kama labda unapenda kula kitu fulani ambacho unaona kabisa kwa namna moja nyingine kinaweza kukuletea madhara, lakini ukashindwa, tayari ni uraibu na vitu vingine kama hivyo. Sasa Mr. Nashon, tungependa utupitishe kwenye aina za uraibu.
Yes. Okay.
Tunafahamu kwamba kuna aina tofauti tofauti za uraibu, pamoja na japokuwa umesema kwamba chochote unachokifanya kama umeshindwa kujicontrol, huo ni uraibu tayari.
Yeah. Nitaeleza kidogo afu nitakuja. Nimesema ni kupoteza uraibu, ni kupoteza ile self control.
Yeah, kabisa.
Na ni ya uwezo wa ndani. Sababu utakuja wapi pia nitakuja kujibu swali lako namna gani ya kuweza kusaidia. Uki lose control ya ndani ni ngumu wewe kubadilika.
Kabisa.
Unahitaji control tena ya nje. Ndio maana mraibu yoyote yule mpaka asaidiwe.
Kabisa.
Asiposaidiwa hawezi, kwa sababu amelose ile internal control. Sasa nikija kwenye swali unauliza aina za uraibu, ziko nyingi. Moja ambazo zimekuwa identified, ya kwanza kuna uraibu wa ngono, sex addiction.
Ngono. Okay.
Sex addiction ndio mtu anaweza wapo mtokea anafanya ngono to maximum.
Yaani maana yake inakuwa ni kila siku ni mazoea yake.
Yani yeye kwa mfano ameona sketi tu lazima ajisikie.
Anachanganyikiwa.
Anachanganyikiwa na mpaka atahakikisha mpaka yani ndio kiu yake mpaka amalize. Kutana na mtu mmoja nimewahi kumhudumia, yani yeye anasema mpenzi wake hata kama akiwa wakati wa kipindi kile cha tofauti cha wenzetu wa jinsia tofauti, yeye hajali.
Yeah. Kama anahitaji anataka apate muda ule ule.
Yani yeye anavyotaka wakati huo lazima apate muda huo huo. Kwa hiyo ni aina. Lakini hiyo ni aina ya general sexual addiction au ngono, uraibu wa ngono, lakini kuna huu mwingine ambao hii ngono ya mtu peke yake, masturbation.
Masturbation.
Addiction hiyo ipo kwenye kundi la sexual addictions hizo.
Yeah.
Masturbation, yani mtu kwa kweli, yani siku bila kuisha bila kumasturbate hawezi kuulizika.
Hawezi
Kwa jinsia zote, wa kike, wa kiume, yani muda wowote, yani yake kasu nini popote pale lazima tu atashawishika.
kiume.
Kwa hiyo ni aina kwenye sexual, kuna hiyo ya general ambao watu wanafanya to excess, yani yeye kwa siku hata mara tatu mara nne ndo atatulia, anaridhika.
Anaridhika.
Au ikisipite siku, haiwezi kupita siku yeye kwake, ikipita siku kwake ni kama vile umempa adhabu. Hiyo iko kwenye kundi la sexual, na hiyo masturbation ambayo kwa kiasi kikubwa imeathiri vijana wengi sana.
Vijana wengi sana kabisa.
Sasa ukichambua moja moja pia, kwa sababu hatuna muda, tumesema shuleni, vioni ndiko ambako wanafunzi.
Shuleni pia, vyuoni.
Sasa matokeo yake ndo haya ambapo bado nalia nguvu za kiume si changamoto na nini, lakini kumbe tatizo lilianzia huko. Sasa athari zake nafikiri ukiziangalia huko kila moja moja na athari zake.
Mbali.
Umeona kila moja na athari zake. Ukiangalia kwa mfano ya general, ndio maana mtu atashindwa kutulia na hii tatizo za changamoto ya ndoa, mtu tu michepuko na nini, ni matokeo ya hizo addictions, kwa sababu kwa hali ya kawaida hata Mungu alivyotumba aliamini kwamba mtu mmoja anaweza kutosha kukidhi mahitaji yako ya kingono, lakini ndio hivyo, mtu ambaye kwa addicted anaona atembee na yule, atembee na yule, kwa hiyo unaziona na athari zake humo ndani.
Kabisa, kabisa.
Hiyo ni moja.
Yeah.
Kundi lingine, social media addictions.
Okay.
Social media addiction ni aina nyingine ya addiction, ndio hiyo Facebook, Instagram, Twitter, na kila sehemu ina athari yake.
Mitandao ya kijamii.
Lakini sehemu nyingine ambayo imekumba mingi, gambling. Gambling addictions hizi za kubeti. Hiyo ni addiction kubwa sana.
Betting.
Yaani mtu akipata hela, yani buku si ngapi, ndio leta mkeka.
Hiyo ni kuweka mkeka tu.
Sitataja specific kwa sababu naweza tukaribu brand za watu, lakini hiyo ni addiction, ni addiction kubwa sana ambayo imeathiri vijana wengi sana.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Betting kwa kweli. Na huwezi kumzuia. Yaani yeye akipata hela lazima abeti, akipata hela lazima abeti.
Kabisa. Lazima aweke mkeka kwa siku
Na athari zake, lazima kaweke. Na athari zake ndo kama hizo sasa. Unajikuta zinamwathiri kiuchumi, zinamwathiri kiakili na vitu vingine. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya aina kwa sababu ya muda. Hiyo nimesema ya sexual, ipo hiyo hiyo ya mitandao ya kijamii, ipo hii ya gambling, lakini ziko nyingi.
Sexual. Kuna hiyo issue ya yeah.
Kwa leo nafikiri kwa sababu ya muda naweza nikagusia hizo.
Okay, sawa. Aina zipo nyingi sana, lakini unajua kuna mtu ambaye anaweza akawa ameshapata uraibu au uraibu unamsumbua lakini hafahamu dalili za kupata uraibu.
Ndio.
Umesema kwamba kutokujizuia kwa namna moja au nyingine, lakini labda kwa namna moja au nyingine tunafahamu, mfano kama ulivyozungumzia issue ya utumiaji wa mitandao ya kijamii. Mtu anaonekana anatumia mitandao ya kijamii to the extent, lakini imeshindikana kabisa kuacha. Wewe ni msaikolojia, wewe ni mtu ambaye una experience na hivi vitu. Tukishamfahamu mtu ana uraibu kwa kiasi kikubwa, kitu gani ambacho cha kwanza tunatakiwa tukifanye ili at least tuanze kumvuta, kumuondoa kwenye ile hali ambayo anaipitia?
Asante sana, nimesahau uraibu mwingine wa msingi nafikiri wa drinks, vinywaji.
Drinks, okay?
Vinywaji nafikiri nitamaliza nikujibu sababu very important kwa sababu inaathiri wengi. Ndio tunakuja kwenye pombe na nini. So pombe hata aina ya soda.
Yeah.
Rafiki yangu mmoja ananiambia hata nikipita barabarani nikaona chupa ya soda fulani kwenye friji, hapana, safari yangu haiwezi kuendelea mpaka niipate.
Lazima ninywe kwanza soda.
Lazima inywe soda. Haina hiyo soda.
Kwa hiyo sio pombe tu, mpaka soda.
Pombe sasa. No, addiction ni kitu chochote ambacho una control.
Tayari huo ni uraibu.
Kwa hata hela yako, kuna shopping addiction pia. Mtu anaenda sokoni hata hela anaweza kaacha huko, yani hana hela naibu na uraibu pia.
Huo ni uraibu pia. Unaona vitu vizuri
Yani umeweza control. Yani hela unayo, ukishaona kitu kizuri wewe huwezi ukakiacha.
kaacha, okay.
Yes. Sasa nije kwenye swali lako ambalo umesema.
Hiyo issue ya kwamba tukishamfahamu mtu ana uraibu na umeshamuingia to the extent.
Sasa breaking the cycle, kumrudishia mtu power yake ambayo tayari amesha control, inahitaji strategy kubwa kwa kiasi, kwa sababu kuchange tabia ni zoezi gumu sana, lakini pia inategemeana huyu mtu yupo kwenye uraibu wa level ipi.
Yeah, kabisa.
Kuna uraibu wa level ya chini, kuna uraibu wa level ya juu, kuna uraibu wa level ya kati. Kwa hiyo itatokana huyu mtu ambaye tunamzungumzia ni mraibu yuko kwenye stage gani.
Okay, inategemea na stage ambayo mtu amefikia.
Stage ambayo amefikia. Na itakuwa ni wepesi wa kubreak na kumrudishia mtu ile power aliyoipata. Sasa nijaribu kueleza tu kwa ufupi namna ya kumsaidia mtu ambaye ameraibika. Sasa kuna mwanasaikolojia mmoja wa tabia aliweza kupendekeza jinsi ambavyo tendo la kiuraibu linavyotokea, kwa sababu tendo huanza na wazo,
Kabisa.
baada ya wazo inafuata tabia, yani una tendo lenyewe unavyolifanya. Sasa yeye anaeleza kwa kutumia nadharia inayoitwa nadharia ya stimulus versus response. Stimulus ni kichongezi, kichokonozi cha tabia.
Ni kama ile mtu anasema labda nina steam ya kitu fulani. Like that, kwamba ni kama muamko fulani ambao unakuwa nao kufanya kitu.
Ehe, yani no. Hapo kwa mwamko hapana, hiyo naizungumzia kiamshaji cha huo mwamko.
Kiamshaji, okay?
Inatumia Kiswahili kama kitakuwa sahihi, lakini kinachoamsha ile kitu itokee, kinachoamsha hilo wazo litokee.
Yeah. It's okay, yeah.
Si umenielewa? Ehe, umepata vizuri hapo? Hiyo ndio naizungumzia stimulus, kichokozi cha wazo na tabia.
Okay.
Yaani nakupa mfano ili uweze kunielewa. Yaani kwa mfano saizi nikikuwekea chupa ya bia fulani hapa, ukiiona na wewe ndio unaipenda, ile ni stimulus imeenda kuchokoza lile wazo lako la unywaji.
Kwamba hichi ndio kitu ambacho nakipenda.
Ehe, kile kitu. Kwa mfano mtu ambaye ana sex addiction akiona sketi inapita, nikisema sketi nafuta kuna nielewa, yeye tayari akili ina click pale. Kwa hiyo ina maana ile tayari ni stimulus iliyokwenda kuamsha nini?
Ni stimulus, yeah.
Ile tabia.
Okay.
Ehe. Kwa mfano mtu ambaye yuko addicted kwenye masturbation akiingia tu mazingira mfano ya bafuni, yani mazingira yale bafuni akishaingia tu kule ndani yanaenda kustimulate, yani kwenda kuleta lile wazo ambalo always huwa ana repractice.
Kwamba unatakiwa kufanya kitu fulani ukiwa maeneo haya.
Sasa kwenye addiction lazima tudili na hiyo stimulus, sio unanielewa?
Yeah, nakupata.
Hiyo nani stimulus ambayo stimulus ndio inakuja kuleta response. Kwa hiyo ili umsaidie mtu yoyote ambaye ana addiction lazima uanze kushughulika na kuanalyze stimulus. Sasa stimulus inaweza kuwa ni mazingira, inaweza kuwa ni mtu, inaweza kuwa ni vitu.
Yeah.
Nitakupa mfano. Mimi ninakunywa pombe. Siku moja nimemsaidia mtu mmoja mwenye addiction aliyekuwa ana uraibu wa pombe. Ananiambia mimi nakunywa pombe. Sasa kwa mfano nikamuuliza unakunywaga pombe na nani? Fulani na fulani na fulani, almost watu wanne. Nikamuuliza nani mara nyingi mnaenda naye zaidi? Fulani. Si umenielewa? Ukitaka uweze kumsaidia mtu aweze kuacha uraibu, lazima uweze kujua kwamba stimulus ya kwanza inayomstimulate kunywa pombe ni huyu rafiki yake wa karibu.
Ni rafiki yake wa karibu.
Kwa lazima uanze kushughulika na mazingira.
Ndio labda simu inaita, twende leo, pesa ipo, twende, na vitu kama hivyo.
Yaani hii stimulus yake hii inayomchokonoa yeye kudili na hii kitu, lazima uweze kumsaidia.
Okay.
Kama ni betting, huyu rafiki yake anayebeti naye, hiyo ndio mazingira.
Ambayo wao wanafanya naye hiyo betting.
Kwa lazima tuanze kudili na stimulus za kimazingira, za vitu na mtu na watu wanaokuzunguka. Ukianza kudili na hivyo vitu, unaanza kumsaidia mtu kutoka kwenye uraibu. Kwa lazima ubreak ile cycle ya mazingira na vitu ambavyo vinachokonoa response na wazo lake la addiction. So umenielewa hapo?
Hapo nimekupata.
Yeah, kwa hiyo hatua ya kwanza ya kumsaidia mtu ambaye ana addiction, hakikisha una screen mazingira yake kujua nini stimulus, vichokonozi vya vile tabia na wazo lake linalosababisha yeye kwenda kwenye level hiyo addiction. Ukisha vi identify, ndipo unapoanza kupanga strategy kwa ajili ya kumsaidia mtu mwenye addiction. Hiyo ni hatua ya kwanza, ziko hatua nyingi.
Hatua ni nyingi.
Yeah.
Sawa, tutembee, tutazigusa zaidi, lakini kwa leo tugusie hapo kwanza, na natamani kufahamu, tunafahamu tuna marika mengi, si ndio?
Yeah, ndio.
Na vijana, tuna watoto, tuna wazee, Lakini pia tuna watu wa makamu. Ni watu wapi ambao wako kwenye hatari kubwa ya kupata uraibu? Yaani uraibu wa aina yoyote ile ambao unaweza ukamkumba mtu.
Wow, ukizungumzia umri kama nilivyokuambia mwanzo kwamba tunaposema uraibu au addiction au kwa lugha nyingine hata ni uteja wa kitu, yani tayari umeshakuwa mteja wa kile kitu. Kila umri una aina zake.
Za uraibu.
Vitu ambavyo yani kwa mfano ukiniuliza aina hii ya uraibu nitakwambia specific kwamba wahanga wakubwa ambao wako kwenye riski kubwa ya kudevelop hii aina ya uraibu ni watu hawa. Kwa sababu kwa mfano hatutakuta hiyo sexual addiction kwa watoto wa miaka 0, 10, si ngapi, ni ngumu.
Utakuta kwenye umri ule ule ambao.
Ile umri kwa mfano adolescents, hawa watu wako kwenye riski kubwa ya kudevelop sexual addiction. Ehe. Lakini tukija mfano social media, kuna hiyo mfano video games na nini media pia sikusema addiction hiyo. Utakuta kwa mfano hizi video games wameathirika sana watoto wadogo hawa. Wamepewa hizi video games na nini, japo na wakubwa wapo, lakini unakuta. Kwa hiyo kila addiction inaendana na umri husika.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo kusema gender ya addiction wangapi wako kwenye umri wao, inaweza kuwa ni swali gumu kuliweka vizuri. Lakini ukiniuliza specific aina ya addiction na umri husika vinaweza vikaendana kama nilivyotoa mfano.
Okay, sawa. Tugusie aina moja ya uraibu ambao tumezungumza. Labda tuone kwenye, kwa sababu dawa za kulevya mara nyingi tunajua vijana wanatumia kwa kiasi kikubwa, lakini substance addiction, lakini hem tuuguse uraibu wa mitandao ya kijamii, matumizi ya mitandao ya kijamii.
Substance addiction.
Tunafahamu simu siku hizi mpaka watoto wanatumia, lakini pia watu wa umri wa kati, vijana pamoja na watu wazima. Huu uraibu wa matumizi ya mitandao ya kijamii upo kwa watu gani zaidi, umri gani zaidi wanaweza wakaaffectika?
Ehe, tukiangalia kwa mfano hiyo tutakuta vijana kwa kiasi kikubwa.
Vijana.
Vijana wapo kwenye kundi kubwa sana kuathirika na social media addiction. Yeah, kuliko kundi lolote lile.
Sawa.
Japo saizi teknolojia inabaki hata watoto tunaona, lakini hasa sana vijana ndio ambao wamekuwa na exposure kubwa ya social media, Instagram na vitu vingine wako huko.
Sawa. Tumeona sasa hivi kuna tatizo kubwa sana la watu wanapitia changamoto ya afya ya akili kwa kiasi kikubwa, na wewe ni msaikolojia.
Ndio.
Uraibu unaweza ukapelekea mtu akapitia changamoto hii?
Yeah. Kitu cha msingi sana sana. Uraibu kwanza unashusha level ya akili yako kuperform vizuri.
Okay.
Yaani ndio kitu cha msingi sana cha kujua kwenye athari ya uraibu. Ndio huyu kwa mfano hivi ukimkuta mtu anachati barabarani anapita, ame lose conscious, automatically ni kwamba akili yake haiko kwenye performance sahihi.
Kwa hiyo inashusha level yako ya akili.
Performance ya akili.
Kama mtu yuko darasani anasoma au kama yuko chuo, akishapata uraibu maana yake hata performance yake darasani.
Hata masomo darasani mtu ana social addiction hiyo muda wingi, si yuko na huko huko anaruka na yule anaruka na yule, akili yake itakuwa ndogo. Yaani kwa mfano mtu mwenye sexual addiction, hata leo hii kama ni system yoyote vile, mfano nafundisha wanafunzi wa cyber security, umeona strategy una social engineering, na kisha jua addiction yako na engineer. Mfano sexual addiction, tunaweza kukupangia mlembo tukakuletea mpaka tukaengineer, kama ni mkuu wa taasisi yoyote ile, tutaingia mpaka kwa tupatia password, lakini tumeengineer kwenye sexual addiction sababu tunajua kwenye hiyo kipengele akili zako zinakuwa hazifanyi kazi vizuri.
Sexual addiction.
Kwa hiyo mtu yote kugundua sexual addiction yake kwenye hilo eneo akili yake, au kwa wakati huo ukijua anafanya hiyo kitu, uwezo wake wa akili unakuwa perform vizuri, unakuwa uko chini sana kwenye ile addiction yake.
Unakuwa uko chini. Sawa, tunazungumza na Mr. Richard Nashon ambaye ni mhadhiri, si ndio, kutokea Chuo cha Uhasibu Arusha na ni msaikolojia pia. Tunazungumzia wimbi la uraibu pamoja na athari zake ambazo zinakumba makundi tofauti tofauti. Na kama ulikuwa unajua uraibu ni matumizi ya dawa za kulevya peke yake, basi iko tofauti kwa sababu Mr. Nashon anatuambia kwamba uraibu ni the way ambavyo unashindwa kucontrol matumizi ya kitu, au kama kuna kitu unakifanya kila wakati, basi huo tayari ni uraibu. Tumalizie Mr. Nashon, Richard, uniambie, tunafahamu kwamba watu ambao wanatumia dawa za kulevya wao wanapelekwa sober house.
Yes.
Kuna haja ya haya makundi mengine ya uraibu kuandaliwa sehemu maalum kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wanapitia changamoto kama hii, au tunaweza tukawasaidia kwenye njia hizi hizi ambazo zimewekwa kwa sasa?
Asante sana. Uraibu ambao umefikia kwenye level ya severity yake hiyo. Sober house kuna moja ama nyingine wamekuwa wakipelekwa hawa watu.
Yeah.
Ila unajua dhana nzima ya behavioral change, yani ubadilishaji wa tabia, ziko center. Nafikiri kwa Tanzania yetu labda yumkini ndio field ya psychology inakuwa, ziko center maalum ambazo mtu huo unaenda pale kwa ajili ya kusaidiwa kubadilisha tabia yoyote ile ambayo wewe unaona kwako imekushinda.
Tabia.
Sasa miongoni mwa tabia hizo ni za addiction. Sijua kama huduma kwenye sober nyingi zinapatikana, lakini ziko center. Kwa hiyo sasa kwa namna moja ama nyingine, Kama hata center hazipo huduma, ndio hiyo ambayo tunasema unaweza kumconsult specialist wa masuala ya tabia, wataalamu wa tabia ndio watakusaidia.
Yeah.
Kwa mfano hizo kubreak hizo kwa nakwambia kuchukua stimulus zipi na nini kwenye mazingira yako, nini kinachosababisha hiyo. Hiyo ni huduma ambayo inaweza kupatikana kwa level ya wanasaikolojia ambao ni wataalamu maguru kwenye eneo hilo la kuchange tabia za watu. Lakini kwa habari ya soba, yumkini kwa sababu imezoeleka pia wanapelekwa watu ambao yumkini tayari akili zao tunakuacha ili waweze kuacha na nini kwa mazingira hayo.
Watu ambao wamepata changamoto ya dawa za kulevya.
Ya, lakini kama tabia yako nayo imekuathiri kwa kiasi kikubwa, soba haidili tu, kuna soba nyingine inaenda kwa behavior change tu peke yake. Mtu ana aggressive, mfano mtu anapiga na nini amekuwa hivyo labda kichana, na unaenda pia kutulizwa huko.
Kubadilisha tabia.
Kwa hiyo inatokana na madhara yake hasa yana distort wewe ile humanity yako, utu wako na wanadamu wengine umeshindwa kujamiana nao vizuri katika mazingira uliopo. Kwa hiyo lazima itafute mbadala na sehemu ya kukutenga peke yako.
Yeah, kabisa.
Yaani kwa mfano ingekuwa inawezekana hata hawa ma sexual addicted people, sababu wanatusumbua kwenye jamii, wanasumbua ndoa, sio wanafanyaje, watakiwa watengwe mahali pembeni, wasaidiwe, waachwe.
Watengwe peke yao. Sasa wakitengwa kule wasipate kile ambacho walikuwa wanakifanya.
Sasa ina maana kule ni mtazamo wa kwamba wanatengwa ili wasaidiwe.
Wasaidie, okay.
Ehe, kwa sababu kuna tabia nyingine yumkini tukikutoa kwenye yale mazingira, kwa sababu kwa mfano hata kuna tabia nyingine ili uweze kunani, tutakwambia toka hapo njoo hapa.
Njoo sehemu nyingine.
Toka kwenye mazingira, kwa sababu yale mazingira unayoishi ndipo pana stimulus na hakuna namna ya kutoa.
Yeah.
Kuna stimulus nyingine huwezi kuzitoa. Kwa hiyo kwa sababu huwezi kuzitoa mazingira yale, wewe inabidi ndio tukutengenezee mazingira ya kukutoa. Na ndio lengo hata ya soba, kwa sababu tunajua akiendelea kuwa mtaani, sababu kuna tabia nafikiri tunaenda kwa sababu addiction ina muda wake kulingana na severity.
Ataendelea kutumia kile ambacho alikuwa anakitumia.
Kuna tabia nyingine anaweza kaacha ndani ya siku 21, mwezi mmoja, miezi mitatu, na kuna stages za kuacha mtu kuanzia ziko stage kama 6. Stage ya kwanza, ya pili mpaka ya sita mtu anakuja kufikia mwisho anaacha. Na kuna wengine huwa wanafikia, kuna kitu tunasema tunaita relapse. Relapse ni ile hali ya kwamba mtu akawa anapanga kuacha kitu lakini anajishtukia amerudia. Ndio inaitwa relapse kitaalamu.
Amerudia, okay.
Kwa hiyo sasa namna ya kuweza kufanya kama tabia imekuwa yani inakera ndani ya jamii. Hata wizi ni addiction, yani mtu anaenda anachukua hela na fly.
Yeah, kabisa.
Na ile inaambatana nafikiri sikuiweka mwanzo, inaambatana pia na kumiminika kwa homoni za dopamine, inaitwa homoni ya dopamine, homoni ya furaha.
So umezoea kila siku unakuwa unafanya.
Yaani kile kitu kinaambatana unapokifanya kinakupa homoni ya furaha.
Furaha.
Yaani ukienda kuiba ukapata unajisikia raha. Ukinywa kale ka soda unakotaka unajisikia raha, ukinywa pombe unajisikia unasikia ile dopamine. Sasa ile dopamine ndio ile homoni ndio inayomfanya mtu alipiti na kulipiti behavior, arudie na kurudia. Sababu anapofanya ile habit, despite risk ya tabia anayoifanya, ile kumwagika kwa homoni ya furaha kwenye mwili wake, akikumbuka tu akiona stimulus ya kitu kinachomtrick kwenye ile kitu, lazima anakasense kale ka furaha kama anakataka.
Yeah, kabisa.
Atakuja kutulia mpaka amekapata kale ka furaha. Sio, unanipata hapo?
Nakupata.
Akikapata tu kale ka furaha, yeye atatulia.
Anaona basi mambo yamekaa vizuri, kila kitu kiko sawa.
Mambo yameenda vizuri. Kwa habari ya soba nilivyokuwa nakujibu, kama watu tungeweza kuwapeleka, tungeweza kutenga watu wengi kwenye jamii sababu ya addiction zao zimeleta changamoto kwenye jamii yetu.
Eh, tungeweza Mm.
Kwa hiyo lazima tuwatenge ili wasaidiwe kitabia.
Yeah, okay. Lazima tuwatenge ili wasaidiwe kitabia. Sawa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, maana yake kwa yule ambaye alikuwa anajua soba ziko tu peke yake, soba ambazo zipo ni kwa ajili ya watu ambao wamekuwa addicted na dawa za kulevya. Kumbe kuna center ambazo kama una uraibu unaweza ukaenda kubadilisha tabia ambayo uko nayo.
Vipo vituo pia vya kubadilisha tabia.
Sawa. Tumalize Mr. Nashon, la mwisho hili sasa, kwa faida ya mtazamaji. Tunajua uraibu kwa sasa hivi umekuwa kwa kiasi kikubwa na kundi la vijana, watoto, watu wa size ya tuseme wa makamu pamoja na wazee wanateseka sana na uraibu. Kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa kama mwanasaikolojia, kama mwalimu, lakini pia kama mtu ambaye unaelewa hichi ambacho tunakizungumza, unahisi nini ambacho kinaweza kikafanyika ili kuhakikisha kwamba swala hili tunaliondoa kabisa, tunalipunguza kwa kiasi kikubwa?
Moja ya kitu nachokiamini ambacho kinaweza kubadilisha tabia ni namna ya parenting. Kuna uraibu mwingi ambao tumeupata kwenye makuzi yetu.
Yeah, kabisa.
Kwa mfano zungumzia masuala ya gaming, nani hizi games, issue addiction, video addiction. Unakuta watu wazima wanashinda huko wanacheza, wako wameweka vituo vya kucheza, vituo vya kubeti na nini, namna ambavyo wazazi wana play part yao kumdhibiti mtoto kwenye mazingira kama hayo.
Wazazi. Kumdhibiti mtoto kuanzia akiwa mdogo.
Kwa parenting ni tool kubwa sana ya kutoa kwenye addiction. Yes, malezi hata ya sexual addiction ni malezi tu ambayo mtoto lazima amefundishwa. Yeah, hiyo ni tool ya kwanza kwa sababu ya muda. Tool ya pili naamini katika religion na namna ambavyo faith ina play part yake kwenye kuchange tabia za watu. Kwa sababu yes, unaamini nini na dini yako inakuaminisha nini.
Swala ya dini na unaamini nini wewe kama
Kwa wakati mwingine mtu mwingine kama ni Muslim, religion integration kwenye hiyo addiction yake na namna ambavyo inaweza kuleta athari inaweza kuwepo. Kwa mfano kusema masuala ya kamari na vitu vingine, utakuta dini nyingi zinaweza zikawa zina integrate zina kutoa hapo. Kwa hiyo inaweza kuwa tool ya pili. Lakini tool ya tatu Addiction tunaidhibiti kwa sheria.
Sheria, okay.
Conditioning environment. Kisaikolojia tunaamini katika conditioning ya environment. Kwa hiyo ukitaka umdhibiti mtu, condition environment, weka sheria, taratibu na kanuni. Mimi nimewahi kushuhudia watu wakifanya mapenzi barabarani, pembezoni mwa barabara. Lakini kwa nini? Hiyo ndio addiction. Kwanza tunakuja hoja ni nini?
Hamna shida kwenye addiction.
Mimi nilivyo hiyo scenario, ulivyoona hoja ni addiction. Lakini je, mtu akifanya kuna sheria gani?
Kuna sheria gani imewekwa pale ambayo inaweza
Ehe, kuna sheria gani? Yes.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia ni kikubwa ambacho kinasaidia.
Mke wa mtu, huyu ni mke wa mtu, kuna sheria gani? Kwa sababu watu wangekuwa wanavuka mipaka zaidi, yani wangekwenda na kwenda na kuzaidi na kwenda zaidi kama hakuna condition, na condition iko kwenye sheria. Ehe, tuna condition mazingira yetu kuwadhibiti watu.
Okay.
Ndio maana kuna addiction zetu wote hatuzionyeshi.
Kabisa.
Mfano mtu una addiction ya mziki uko ofisini, mazingira hapo ukapiga mziki, unajua kabisa kuna sheria hapa siwezi kupiga mziki.
Kuna sheria imewekwa.
Na tujidhibiti.
Okay, sawa.
Ndio maana wakati mwingine wengine wamekuta wanafanya misconduct kwenye mazingira ya kazi au popote pale, kwa sababu pia addiction imemzidi tena uwezo. Yani ameenda mazingira, nimewahi kushuhudia watu wanafukuzwa sababu ya pombe.
Yeah, kabisa.
Hajalisha na anaelewa mazingira pa kazi. Umeona?
Yeah.
Lakini kuna wengine wanashindwa kuelewa mpaka mazingira pa kazi kwa sababu ya sheria.
Unajua nikitumia pombe hapa naharibu kazi.
Nikienda kule nitapoteza kazi. Lakini tumeshuhudia wengi ambayo addiction imeshapitiliza kiasi mpaka hata kama kuna sheria anavunja.
Anavunja. Okay.
Imemzidi uwezo.
Bwana sawa.
Ndio.
Tumezungumza mengi na Mr. Richard Nashon, mwalimu, tunasema ni mhadhiri kutokea Chuo cha Uhasibu Arusha, lakini pia ni mwanasaikolojia.
Yes.
Kwenye swala la uraibu kuna vitu vingi sana. Naamini hatujamaliza, tutakualika tena kwa ajili ya kuzungumza kwa kina na kuendelea kutudadavulia zaidi vile vingi ambavyo viko ndani ya uraibu.
Ndio.
Bwana, asante kwa mtazamaji ambaye alikuwa na sisi, na mada yetu leo kama nilivyokujuza ilikuwa inahusiana na masuala ya wimbi la uraibu pamoja na athari zake.
Karibu sana.
Mimi nikushukuru sana ambao umetutazama, endelea kufuatilia vipindi vyetu vingine vingi na tutamwalika tena Mr. Nashon kwa ajili ya kudadavua mada hii kwa kina zaidi.